Bajeti imepungua kwa bilioni 137. Tunashukuru kwa kutuunga mkono, lakini la pili, kuna ushauri wa kamati kwamba wakandarasi wote wanaodai takribani zaidi ya bilioni 300 walipwe kabla ya mwezi Juni. Ni mambo mawili tunayaomba, bilioni 300 plus wanazodai walipwe kabla ya mwezi Juni, na inshallah maombi ya walio wengi, sauti ya Mungu, hiyo bilioni 137 tuongezewe. Kwa nini mimi naomba bilioni 137 ziongezwe? Mheshimiwa, sisi tuna mradi wa Muleba Magharibi kuanzia Kasharunga kwenda Kiteme kwenda Burungura kwenda Ngenge kwenda Rutoro. Hawa watu ndo wana water stress. Unaposikia water stress, hawa ndo watu wana water stress. Tunawaombea, tunaomba hizo 137 tuwezi kupata maji namna ile. Lakini Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini, katika Ziwa Victoria, katika kata zangu tano za Ziwa Victoria, wilaya ya Muleba, kuna uhaba wa maji. Watu hawana maji. Ukisikia watu wanakufa kwa kipindupindu ni katikati ya Ziwa Victoria. Ndio maana mimi nimeungana na kamati, naungana na waheshimiwa wabunge kwamba 137 zipatikane kusudi Mheshimiwa Aweso, mimi ndo najua mihemo ya mgonjwa, unisaidie visiwani watu wasife kwa kiu ndani ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Spika, nakubaliana na wizara mlivyotupangia miradi ya maji. Nakushukuru sana. Mradi wa Kagoma umeongeza pesa kupeleka maji Nsisha, kupeleka maji Bigaga, kupeleka maji Manyora. Nakubaliana na wewe, uhakikishe mheshimiwa kwamba mradi huo unakwenda. Lakini nikupongeze kwa zawadi ya mama. Zawadi ya mama vile visima vitano, uwaelezee waheshimiwa wabunge kwamba maji yatapatikana kabla ya mwezi wa 10. Watu wa Rutoro, watu wa Misambia, watu wa Kiobuweke, watu wa Kilamba. Hiyo zawadi ya mama mimi naileta moja kwa moja, lakini tunaitaka zawadi hiyo mwezi wa 9. Kwamba mzalishe mafundi zaidi kwa ajili ya kumanage miradi hii, lakini mafundi zaidi kusudi waende kwenye nchi za Afrika zilizotuzunguka. Kuna uhaba mkubwa wa mafundi. Sasa tufundishe vijana wetu hawa wenye shida ya maji ya ajira kusudi waweze kwenda katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, nizungumzie ili swala la water stress. Water stress, naungana na mapendekezo ya kamati kwamba tuweze kutengeneza mtandao wa maji, lakini tulikuwa na pendekezo kwenye taarifa zetu ya kutengeneza mini lake. Mini lake, mabwawa makubwa, sio mabwawa ya bilioni 35, mabwawa makubwa kusudi haya maji yanayokuja katuletea El Nino na kuharibu makazi ya watu, tuweze kutengeneza maziwa makubwa yaweze kutusaidia.
KM Online TV.